Kundi maalum la vijana wilaya ya Amani CCM wakishirikiana na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Amani kupitia viongozi wao katika kufanya usafi katika majengo ya kwa wazee, kusafisha hospitali hiyo pamoja na majumba hayo ya wazee kwa ajili ya kuwekea mazingira salama ili kuweza kuishi kwa amani zaidi.
Pale pale vipande vile pale pembeni. Hapo kipande hicho. Haya, waiteni vijana, waiteni.
Zilobakia zikatengwa kwa shughuli nyingine.
Vijana baada ya kumaliza kufanya usafi wakusanyika kwa ajili ya kusikiliza mgeni rasmi ambaye ni katibu wa CCM wilaya ya Amani. Tusikilize haya machache anayotuambia kwa ajili ya maadhimisho ya kumwenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli hapa leo katika nyumba za kwa wazee.
Awi aluta mapambano. Tusogee hivi, huyo anapiga picha, sogea na
Amin.
kwa wagonjwa.
Naye ndugu Amur Ali Amur, katibu hamasa wa wilaya ya Amani, aeleza haya yafuatayo.
Safi imezingatiwa. Asalamu alaykum. Ndugu katibu, hao unaona mbele ni kundi maalum la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Amani, lakini tumefanya hivi kwa maksudi ya kuadhimisha miaka 44 ya kufa kwa mzee wetu Mzee Karume, kwamba tunacheza kwenye fikra na mawazo yake. Mzee Karume alikuwa akisisitiza masuala ya usafi, masuala ya umoja, mshikamano ili kufikia maendeleo. Na alikadhalika kwa kipindi hichi rais wetu Dr. Hussein Mwinyi alikuwa anasisitiza sana uchumi wa bluu. Sisi kama vijana tumeona uchumi wa bluu bila usafi haiwezekani. Kwa hiyo kwa hayo machache nikupishe katibu uzungumze na vijana wako, majeshi yako ya umoja wa vijana wa wilaya hii. Karibu katibu.
Naye katibu wa CCM wilaya ya Amani awataka vijana kuwa na moyo huo huo wa kuendelea kujitolea katika sehemu mbalimbali ambazo zitakuwa na matatizo ya usafi.
Mapinduzi daima mbele, mapinduzi daima mbele. Vijana mambo, vijana mambo. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa utukufu, ambaye ametujalia siku ya leo kuwepo hapa tukakutana, tukaweza kufanya kazi zetu za usafi vizuri, lakini pia nikupongezeni na kukushukuruni nyinyi ambaye mmeweza kuhudhuria katika kikao chetu hichi. Ndugu katibu wa hamasa wa wilaya ya Amani wa vijana, diwani wetu wa wadi hii ya Amani, ndugu Makame Hamisi Ame, makamanda mliokuwepo hapa, kwanza nimefarajika sana kwa siku ya leo hii, siku ambayo ni siku ya tarehe 4, kwa kuweza kukutana hapa kwa ajili ya kufanya shughuli hizi, lakini kwa kunifanya mimi kuwa mgeni rasmi ya shughuli yetu ya leo. Ndugu vijana, ndugu makamanda, niseme kwa kweli sisi kama vijana, sisi kama Wazanzibari, sisi kama Watanzania, usafi, na tunapozungumza usafi wa mazingira ni mambo ya msingi sana katika nchi yetu. Nchi yetu, viongozi wetu wengi wanapiga kelele kama masuala yetu ya usafi, tuna matatizo na mambo ya usafi. Na nchi inapokuwa na usafi kweli, hata wewe mwenyewe unaona shida kutupa taka. Wenyewe tujenge tabia ya kujenga usafi. Na tunajengaje tabia ya kujenga sana? Kwa kubuni jambo hili, jambo ambalo ni zuri, na hili isiwe leo ndio mwisho. Maeneo mengi ambayo yatakuwa yana matatizo ya kiusafi, tuwaombe wenzetu wa manispaa, Mheshimiwa diwani yupo hapa, tuwasaidie katika kusafisha ili mji wetu uonekane usafi wake. Watu wanakuja kutembea kwa sababu ya usafi. Ukasikia watalii, si kuna nani. Hii michanga hii inaonekana barabarani hiko, hii pembeni ya barabara hii. Kikawaida ile inatakiwa isionekane. Ile kikawaida ile barabara uikute na weusi wake. Kwa hivyo kwa mwamko huu nasema na kushukuruni sana, pia na kupongezeni kwa jinsi mlivyojitokeza katika msiba wa kiongozi wetu hayati Dr. Pombe Magufuli alipokuja hapa kwetu tarehe ilikuwa 24 ile, tukajitokeza kwa wingi kwenda kumwaga kiongozi wetu. Kwa hivyo nakushukuruni, mmefanya jambo zuri, mmefanya jambo la heri. Na kwa sababu leo mmepiga vitu vyekundu, naweza kusema Simba oye, Simba oye! Haya, kwa hivyo nasema asante sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la heri.
Ni diwani wa wadi ya Amani.
Hatimaye Mheshimiwa Diwani wa Wadi ya Amani ambaye ni katibu wa madiwani wote wilaya ya Mjini amewashukuru sana vijana hao pamoja na viongozi wao wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Amani.
Kwanza sina budi niwashukuru Umoja Vijana ngazi ya mkoa wa Mjini, chama, kwamba kuwaleta vijana kuja kufanya usafi katika eneo la hospitali yetu ya Sebleni kwa wazee, na hili wamefanya kwa makusudi kwa sababu ya kuendeleza na kuwaenzi viongozi wetu ambao washatangulia mbele ya haki, akiwemo mzee wetu Mzee Abedi Amani Karume. Lakini vile vile niwashukuru vijana hao kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika usafi katika maeneo haya ya hospitali, na nawatakia kila laheri katika mwenendo wao wanaokwenda, lakini pia nawaomba wawe na imani wao pamoja na vizazi vyao vyote ambavyo watavizaa, basi vile ndio wao walimu kwa ajili ya kuwafahamisha watoto na wajukuu na kila kitakacho kuja, kwa sababu wazee hawa ndio waliotufanya kutufikisha hapa katika hii hali tunayoiona. Zamani tulikotoka tulikuwa tuna mateso kutoka kwa koloni, lakini wazee hawa ambao tunawaenzi leo, wao ndio walifanya nchi hii kupindua na mpaka hapa tulipofika iko hali nzuri sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awape malazi mema peponi, ami, na siye Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wazima, tuendeleze gurudumu la maendeleo katika kuendeleza nchi na maendeleo ya nchi yetu. Baada ya to, kama kuna watu wengine mitaani, tunaomba nao vile vile waendeleze taratibu huu wa kuweka usafi katika maeneo yao, lakini pia ikifika tarehe 7 basi wajitokeze kwa wingi kwenda kwenye hitima ya hawa wazee wetu ambao washafariki afisi kuu ya CCM Kisiwandui asubuhi, lakini vile vile uende kwenye hitima nyakati za jioni katika msikiti wa Mwembe Shauri. Huo ndio wito wangu. Asante.
Kwa kuendelea kufuatilia habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare katika mitandao yetu ya kijamii. Tembelee Nyange the Best Media.